Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunyana waddin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu li yawm ad-din. Amma ba'd. قال المصنف رحمه الله: باب النهي عن اتيان المرأة في دبرها. Tunaendelea na kitabu nikahi katika sehemu ya adabu lijmai, katika mwendelezo wa kitabu hiki cha Muntaqa al-Akhbari katika kurasa wa 533 wa kitabu changu hiki, lakini kwa vitabu vingine 624 na wengine 502. Babu nahi an ityani almar'ati fi duburiha, mlango wa kukataza kumwingilia mwanamke katika mahala ambapo si pa kizazi, yani kinyume cha maumbile. Mlango wa kukataza kumwingilia mke katika sehemu ambayo sio ya kizazi, kinyume cha maumbile. Kwa hiyo Majid bin Taimia rahmatullah alayhi kaptaja hadithi nyingi hapa kuhusu masaili haya, na tukasema kwamba tendo hili ni haramu bil ijma'i na ni katika kabairi, ingawa kuna wengine wanaosema ni shibhu ijma'i, inafanana ijma'i kwa sababu ina upinzani mdogo sana, na wengine wakasema kwamba ni masail khilafia, ni masala khilafia, na kauli jamhuri ndio ambayo inakataza. Lakini sisi tunasema hapana, tuko pamoja na wanaosema kwamba hii ijma'. Nasema ni kwa ijma'i tendo hili limekatazwa, ni haramu na ni katika kabairi mume kumwingilia mkewe mahali ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile, ni haramu bil ijma'i na ni katika kabairi. Na tusema hivyo kutokana na kwamba Qur'ani ishazungumzia swala hili wazi wazi na hadithi nyingi pia zimekuja kuharamisha tendo hili. Na katika Qur'ani tunasema taratibu iliyotokea mbaya baadhi ya watu kufasiri Qur'ani kwa kutumia akili bila kufuata taratibu zile zilizowekwa na wanazuoni waliokuwa wanafundisha watu tafsiri. Tukasema kwamba Qur'ani kwanza aya inafasiriwa na aya nyingine. Kama hakuna aya inafasiri aya hiyo, basi tunakwenda katika hadithi. Kama hatukupata hadithi, kwa nini tunasema hadithi? Sababu anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim. Qur'ani kateremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kaambiwa tumekuteremshia wewe Qur'ani ili uweze kubainishia watu lile liloteremshiwa. Kwa maana hiyo kwamba ngazi ya pili ya kufasiri Qur'ani ni yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayekuwa na uwezo wa kufasiri aya hiyo. Na baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hakuna hadithi, basi tunasema aqwali sahaba, kwa sababu masahaba ndio walikuwa wakiishi wakati Qur'ani inashuka. Kwa hiyo wao wana haki zaidi ya kujua Qur'ani na tafsiri yake kuliko sisi. Hapa tunafasiri kidogo aya ambazo ndio hizo zinazofanya watu wababaike kutokana na kutokufuata taratibu za kufasiri Qur'ani na kutia akili zao katika kufasiri Qur'ani. Kwa hiyo turejee pamoja Suratul Baqara aya 23. Utaona aya 23 imefasiriwa vipi na aya nyingine. Tunafuata utaratibu ule ule kwamba Qur'ani inafasiriwa kwanza na Qur'ani, baadaye ndio sasa ikiwa hakuna aya ya kufasiri aya hiyo, basi ndio tunakwenda katika sunna. Na aya hizi tutakazosoma au aya hii inayokusudia hasa Ya aya ya 223 hii ishafasiriwa na Qur'ani wenyewe, na vile imefasiriwa na Sunna na imefasiriwa na maswahaba. Kwa maana hiyo kwamba ni haramu kwa mume kumwingilia mkewe katika mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile. Tunakwenda katika aya 223. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh. Allah anasema wake zenu ni mashamba yenu, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum, basi yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, vyovyote mnavyotaka au kwa wakati wote mnaotaka. Kwanza kwa kaida ya kilugha neno nisaukum hawakusudii wanawake hapa, wanaokusudiwa ni wake. Kwa hiyo hii inaambiwa katika majazi min itlaqi alkulli, min itlaqi alami wa iradati alkhas, wanaokusudiwa ni wake, sio kila wanawake, kwa sababu mbele kuna swala la kuingilia. Huwezi kuwa na haki ya kumwingilia mwanamke ambaye hujamuoa. Kwa hiyo ndio maana kufasiri tukasema nisaukum, wake zenu, kinachokusudiwa wake zenu, harthu lakum, ni mashamba yenu. Watu balagha wamezunguka sana katika kufasiri, na hicho ndio kitu kinachowasumbua watu sana. Kwanza hapa wanakwenda kusema kuna kitu unachokiita tashbih, tashbih baligh. Tashbih baligh kwa waliosoma balagha najua ni mushabbahi na mushabbahi bihi. Ikiwa ile adatu tashbihi haipo na wajhu shabahi haipo, inaambiwa tashbih baligh. Na hii hapa kibalagha inaambiwa tashbih baligh, yaani wake zenu ni kama mashamba yenu, lakini neno hili kama limeondolewa ile mubalagha, ndio maana ikaambiwa tashbih baligh. Wake zenu ni mashamba yenu kwa jinsi ilivyofanana, ni kwamba wamefananishwa hapa vitu viwili hivi, mashamba na wake. Kwa hiyo nasema nisaukum harthu lakum fatu harthakum, yaendieni mashamba yenu, anna shi'tum. Kwanza tatizo kubwa lilokuja katika kufasiri neno hili anna, neno anna limekuja katika lugha ya Kiarabu kwa maana zaidi ya moja. Limekuja anna kwa maana ya kaifa, vyovyote, kwa maana ya mataa, yani muda wote, na kwa maana haithu. Lakini kwa mujibu wa tafsiri ya Qur'ani aya hii na ilivyojifasiri ewe aya wenyewe hii hapa, maana zinazotumika ya anna ni mbili tu, aya moja haifai, kwa sababu aya zinazo maana inazotumika katika aya maneno haya matatu tumesema kaifa na mataa na haithu. Hii haithu haikubaliki, inayokubalika ni kaifa, vyovyote, na mataa, na muda wote, kwa maana kwamba waendieni wake zenu, yani kwa maana waingilieni wake zenu kwa vyovyote mnapotaka, ikiwa kiubavu ubavu, ikiwa au kwa maana nyingine wakati wowote, kwa vile ni mkeo unayo haki ya kuingilia wakati wote unaofaa kumwingilia, utamwingilia tu. Lakini hii ya tatu hii, kama mahala popote umwingilie mke, hii haikubaliki. Na katika zinapokutana lugha mbili tatu katika kitu kimoja, inayokubaliwa ni ile yenye murajih, inayotiliwa nguvu. Kwa hiyo kwanza hii tarjih iliyopo ni kwamba hii haithu, yani mahala popote, haikubaliki kutokana na maana ilivyo ndani ya Qur'an. Nasema yasalunaka nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fatu harthakum, yaindieni mashamba yenu, anna shi'tum. Kwa hiyo yaingilieni mashamba yenu hayo, yani wajamiini wake zenu vyovyote mnavyotaka kwa muda wote mnaotaka, lakini sio mahali popote. Neno mahali popote halikubaliki hapa, kwa sababu kwanza katika lugha ya Kiarabu hapa tumesema kuna tashbih balighi, alafu kuna majazi katika nisau.
Alafu vile vile na hili hartha ndani yake pana kitu kinaitwa majazi, yaani kusudio la shamba, yani sehemu katika mwili mwanadamu, katika mwili mwanamke kuna sehemu hiyo ndio inakusudiwa kuwa ni shamba, ne? Ni sehemu ndogo tunayokusudiwa kwamba ndio shamba, kwa sababu munasaba uliopo ni kama vile shamba, unaweza ukaotesha mimea ikaota, lakini na mwanadamu naye vile vile ambaye ni mwanamke ana mahala maalum hapo ukitia mbegu inaweza ukamea ikaotesha, kwa maana kwamba kafananisha mwanadamu, kamfananisha mwanamume na mbegu sawasawa na mwanamume, kamfananisha na mkulima na mbegu sawasawa na ile tono la manii. Shamba ni ile sehemu wanahifadhi tono la manii, yani pale mahala pa kizazi ambapo nyinyi kwa kisasa mnaita uterus. Yani kinachokusudiwa hapa ni ile tumbo la uzazi, si kwamba mwanamke wote kwa shamba, haiwezekani. Mwanamke ndivyo alivyoeleza Ibn Abbas radhiyallahu anhu, makusudio hapa maudhi'ul waladi, mahala palipokuwa panaoteshwa mtoto, ndio makusudio yake. Sasa kirefu chake ni kwamba wake zenu, tukienda kwa kufasiri kirefu, wake zenu ni kama mashamba yenu, yaendieni mashamba yenu, yaani pale mahala pa kizazi pale mupengie, anashitum, kwa vipi? Kwa vyovyote mnavyotaka. Yaani unayo nafasi kumjamii mkeo kwa staili yoyote unayotaka, lakini kwa sharti iwe pahala pale palipo na ile shamba wenyewe, na shamba ni ile fuko la uzazi, sio kila mahala katika mwili mwanadamu. Huwezi kusema kwamba mwanamke umemtia manii katika pua iwe ameotesha manii yale imesababisha kupatikana mtoto, wala huwezi kumwambia mwanamke ameze manii ya meze alafu achukue mimba, haiwezekani. Hakuna mahala pengine panapokusudiwa. Panapokusudiwa mahala hapa pamoja tu, ndio kuambiwa anna shitu, sio mahala popote. Mahala popote huwezi kupata lile sehemu ya uterus, katika kuna njia ya kupitia maalumu kuipata hiyo sehemu ya nini ya ambayo ambapo mahala ambapo anahifadhi manii ya mwanamke. Na siku nyingi tunasema sisi katika usomaji wetu wa tafsiri ya Qur'ani na vile vile hata wataalamu wa kisayansi wanasema kwamba mtoto hapatikani isipokuwa kwa mambo matatu. Mtoto hapatikani mpaka kwa mambo matatu. Kwanza manii ya baba, yani mbegu ya baba. Mbegu ya baba sharti ipatikane manii. Jambo jingine ambalo ni sababu ya kupatikana mtoto ni mayai ya mama, sisi tunasema ni manii ya mama. Ndani yake pana vikutana vitu viwili hivi, mbegu ya manii ya baba, mbegu kutoka kwa baba, kutoka kwa mwanamume, na mayai ya mwanamke vikutana, ndio sababu kupatikana mtoto. Lakini kuna jingine la tatu, hili ndio muhimu zaidi, ndio inakusudiwa harthakum. Inakusudiwa hapa harthakum, hilo shamba wenyewe. Sasa zishakutana vitu viwili hivi, manii ya baba ambayo ndio hiyo mbegu na manii ya mama ambayo ndio hayo mayai yanapatikana mawili. Pana mahali pa kuhifadhi, pa kurutubisha vitu viwili hivi mpaka afinyango awe ni mtoto. Mahala gani? Katika tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi ndio hilo makusudio hapa aliposema mahalul waladi, aliposema Ibn Abbas radhiallahu anhu. Sasa hapa tunakusudia harsa ni majazi, minajazi. Ametajwa mwanamke mzima min itlaqil kulli wa iradatil juz'i, tunasema ametajwa mwanamke mzima, lakini hakusudiwi kila mahala. Si kila mahala kwa mke au kwa mwanamke pana nafasi ya kuchukua mimba. Mahala maalum hapo mpaka vitu vile vikutane hapo, yani imani ya baba nakusudia mbegu ya baba na mayai ya mama yakutane, yanahifadhiwa katika nini? Katika sehemu ile ya tumbo la uzazi. Kwani uone katika surati Al-Mursalati Allah anasemaje? Alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi nyinyi hatukuumbeni nyinyi kutokana na maji dhaifu ambayo ni manii. Kisha akasema faja'alnahu, tukajalia, yani manii ya baba na mume, tukajalia tukayafanya manii yawe mahala gani? Fi qarari makin, Katika mahala ambapo pamehifadhiwa vizuri. Wapi? Katika tumbo la uzazi la mama. Yani manii ya baba na mama yakikutana yanahifadhiwa katika tumbo la uzazi. Akusudia mbegu na yale mayai yenyewe, fi qarari makin, katika tumbo la uzazi la nani? La mama. Mpaka muda gani? Ila qadri maalum, mpaka muda maalum uliokadiria. Yani vitu viwili hivi, mayai mawili haya, mbegu ya baba na yai la mama vinakaa katika qarar, katika rahim, katika uterus, katika tumbo la uzazi la mama kwa kiasi maalum alichokadiria Allah. Ukifika muda ndio mtoto anazaliwa. Faqadarna fa ni'mal qadir, yusifu Allah, sisi ndio wabora kuweza kukadiria. Sasa ukisema popote pale unaweza kumwingilia mwanamke kwa maana ya pili, kwa maana unavyotaka, yani mahala pote hautafika huko, hakuna njia ya kufika ya kuweka mbegu yako katika shamba hilo isipokuwa njia moja peke yake. Ukisema unamwingilia mke kinyume cha maumbile, hakuna njia hiyo kufika katika uterus. Umeelewa bwana? Vitu vile vitakosekana hapo, kwamba kwanza ushirikiano baina ya mbegu na mayai. Mbegu na mayai, mbegu ya mume itapatikana, mbegu ya baba itapatikana, mayai itapatikana wapi? Sehemu ulioingilia huko hakuna mayai. Hilo la pili. La tatu, sehemu ulioingilia uliopitia hiyo hakuna, haifiki sehemu mpaka kwenye fuko la uzazi. Kwa hiyo hapo mimba haipatikani. Na kadhia tunazungumzia sisi ni ya mimba. Mnanipata lakini?
Ana change, anabadilisha umeme, naona mgurumo mkubwa sana, umeme sio.
Mmenipata eh? Ndio Allah akasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi hatujakuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na maji dhaifu, upande wa baba na upande wa mama. Tumesema upande wa baba kuna mbegu, ndio hai manii ndani yake na mbegu, kwa mujibu anavyozungumza watu biology na kuzungumzia. Na upande wa mama naam, vitu kwa sawa. Tunarudia tena, tukasema kwamba mwanadamu hapatikani mpaka kwa vitu vitatu, kama vile ndio maana kafananishwa sehemu hiyo ya uzazi, kafananishwa na shamba. Anapokwenda mkulima lazima vitu vitatu vipatikane. Apatikane mkulima, apatikane mkulima, sawa. Ipatikane mbegu utakwenda kuiweka katika shamba lile, papatikane mahali pa kulima, mahali pa kupandisha mbegu ile. Huwezi kwenda kuotesha mbegu juu ya jabali, hawezi kuota. Kuna ardhi maalum ya rutuba. Kwa hiyo wewe mkulima ukaenda kuweka mbegu yako pale mahala maalum ambapo Allah akapaumba kwa ajili ya mimea panaota. Na mtoto ni hivyo hivyo, mtoto hawezi patikana mpaka ipatikane vitu vitatu. Kwanza ipatikane mbegu ya baba ambayo ni manii, ambayo ni mbegu ni manii ya baba, ndani yake pana mbegu. Na baadaye mwanamke naye ana mayai, na ambaye ndio upande wa manii mwanamke. Sawa, mangapi yapatikana? Mawili, bado moja. Mahala gani? Wapi atakaa kurutubishwa mbegu na mayai au yai lile litarutubishwa wapi? Ipatikane sehemu maalum ambayo ikaiumba Allah. Hii ndio shamba. Unaelewa bwana?
Hilo ndio shamba ndio ambalo wanasema harthakum, wanawake ndio wenye shamba hilo. Imetajwa wanawake, lakini inakusudiwa mashamba yao, sehemu yao ya uzazi ndio yenye rutuba. Huwezi kuotesha katika kupandisha mtoto katika mdomo wa mama ukamnywesha manii akachukua mimba, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba maana itumika hapa ni mbili tu, ima ufasiri nisaukum harthun lakum, wake zenu ni kama mashamba yenu, fatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu, yani muendelee pale mahali pa kizazi. Umeelewa? Anna ashid, vyote mnavyotaka, ili mradi pale iwe pana njia ile inayokwenda mpaka kwenye mahala ya kizazi au muda wote, lakini kwa vyovyote unavyotaka hutafika huko. Huwezi kumwingilia mke kwa mdomoni akapata mimba, haiwezekani. Wala huwezi kumwendelea kinyume cha maumbile akapata mimba, kwa sababu pale panahitajika vitu vingapi? Vitu vitatu tumesema. Kimoja kijulikana ambaye ndio baba, manii ya baba ambaye ndio mbegu ishapatikana. Mayai yako wapi sasa? Katika sehemu hiyo unaimwingilia hakuna mayai, umeelewa bwana? Alafu sehemu ya tatu, mahala pa kuhifadhi ile mbegu na yai inatakiwa mahala pa kurutubishwa. Wapi? Katika tumbo la uzazi. Sasa utakwendaje mwingilie kinyume cha maumbile useme kwamba atapata mimba? Basi kama hivyo mashoga ingekuwa na mimba, niko mashoga napata mimba kama kwa njia rahisi kama hiyo. Umeelewa bwana? Ulisikia wapi mshoga akapata mimba? Kwa nini hakupata mimba? Sababu alipoumbwa yeye hana kitu uterus pale, ana mahala pa haja kubwa tu pale, alichonacho ni haja kubwa tu, lakini hana wala hana nini, hana yai pale katika sehemu ile ukimwingilia. Sasa vipi vitaungana vitu kama hivi? Kwa hiyo hii maana tatu hii ya kwamba mahali popote haiwezekani, mahali popote lazima uingilie sehemu ile ile tu iliyokusudiwa, ambayo ndio hapo mahatarisho yako tayari. Na katika wasamai wa tariq anasema khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu kaumbwa kutoka na maji ambayo yanatoka kwa nguvu. Manii kwanza chanzo cha kupatikana mtoto kupatikana manii ya baba ambayo yanatoka kwa nguvu, ndani pana nini? Yana mbegu. Anasema yakhruju min baini sulbi wa taraib, wanasema tumefundishwa sisi kutoka katika mifupa ya mwanamke na mgongo, ndivyo fundishwa sisi katika tafsiri. Yaani manii ya mume tumeambiwa katika fiqh anatoka upande wa mgongo, na manii mwanamke atoka katika kifua. Hapa pana mayai na kule pana mbegu, vikutana vitu viwili, ndio hapa sasa napofungua mtoto kapatikana, vinginevyo hawezekani kupatikana mtoto. Kwa maana hiyo aya hii sharti ifasiriwe hivyo, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni kama mashamba yenu, fatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu, yani waingilieni wake zenu. Umeelewa? Anna shit, vyote mnavyotaka katika wakati wote mnapotaka, sio mahali popote, haiwezekani mahali popote. Maana hii imekataliwa kwa sababu haina muraji. Umeelewa? Lakini haina muraji. Waqaddimu li anfusikum, mzitangulizie nafsi zenu mambo ya khairi, wattaqullah. Kisha mnaambia wattaqullah, muogopeni Allah, msikurupuke kuifasiri aya ya Allah mnavyotaka nyinyi tu. Waalamu annakum mulaqu. Tuko pamoja eh? Sasa sisi tunasema Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani, inafasiriwa na Qur'ani. Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani kwanza, baadaye tunakuja marhala ya pili ya nini? Ya hadithi kufasiri Qur'ani. Hasa hapa hapa iko aya nyingine ifasiri aya hii. Taabu kwamba wale wanataka kwenda kututia katika ishkali wanafasiri Qur'ani kwa aya moja hiyo hiyo, wakati kumbe inawezekana aya hiyo kufasiriwa na aya nyingine. Rudi katika hii Bakara katika aya 22, nyuma tu hapo, aya 22. Allah anasema wayasalunaka anil mahid, wayasalunaka anil mahid, anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanakuuliza kuhusu hedhi. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu hedhi. Qul, sema ya Muhammad, waambie hao wanakuuliza, huwa kwamba hii hedhi adha ni uchafu. Qul huwa adha, sema kwamba hiyo hedhi ni uchafu. Kwa hiyo ndani yake pana madhara. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jitengeni nao wanawake, jiepusheni nao wanawake, yani hawa wake zenu wakusudiwa hapa vile vile, jiepusheni na wake fil mahidhi, katika zama za hedhi.
Jiepusheni ni kwa nini kuwaingilia? Ndio maana kaamba huwa adha fa'tazilu nisa, jiepusheni nao katika jambo lipi? Kuwaingilia fil mahidhi, katika zama za hedhi, msipakaribie pale. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na msiwakaribie wanawake wakiwa katika siku zao, wakiwa katika hedhi, msiwakaribie wanawake panapokusudiwa pale mahala panapotoka hedhi. Haiambiwi kwamba ikiwa mkeo yuko katika siku zake kwamba usilale naye kitanda kimoja au usile naye chakula umkimbia. Hatukuambiwa hivyo. Jihifadhi wewe na kujilinda na pale mahala ambapo pana uchafu huo usije ukaingia ndani yake, pana madhara kwako wewe na kwa madhara kwa mke. Madhara yako wazi, umeeleza watu wenye elimu ya tibi, yanayopatikana kwa mume anapomwingilia mwanamke katika siku zake na mwanamke pia anapoingiliwa na mume katika siku zake. Anasema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kisha anasema fa idha tataharna, wakajitayarisha sasa. Na hapa kuna kauli mbili. Kauli jamhuri inasema, kuna kauli inasema kwamba ukishamaliza tu yani damu yao, kipindi cha hedhi kishapita, basi una haki kumwingilia. Lakini aljamhuri na miongoni mwao alimamu Shafi'i rahmatullah alayhi anasema bado haitoshi, hata kama mwanamke kishamaliza muda wa eda, muda wa hedhi, anatakiwa kwanza akoge, ajitoharishe. Ndio josho la nini, la hedhi. Ndio aambiwa hapo fa idha tataharna, wakati ya kuwa ushajitoharisha sasa, ushakoga sasa, ruhusa fatuhunna, waingieni, yani waingilieni. Sasa hapa tunakwenda waingilieni vipi? Min haithu amarakumullah, katika pale pale mahala alipokuamrisheni Allah, bali mahala ambapo Allah amekuamrisheni mujiepushe napo, pakiwa paka siku ya hedhi mujiepushe. Wapi? Mahala ambapo mmeambiwa usimuingilie mwanamke sehemu hiyo, usikaribie wakati mwanamke katika siku zake. Sawa. Sasa muda wake wa hedhi ushakwisha, kisha koga, kisha tohari, ruhusa kumwingilia mke. Umwingilie kwa mahala gani? Mahala panapomuingilia, min haithu amarakumullah, mahali pahala ambapo kakuamrisheni Allah mujihifadhi napo panapokuwa katika siku zake. Mmenipata? Sasa hapa aya hii inafasiri aya ile kwamba anna shitum, pakumwingilia mwanamke ni pale mahala pa kizazi, si kila mahala katika mwili mwanamke. Huwezi kusema utaweza kumwingilia mwanamke kwa sababu neno anna lina maana tatu. Unaweza kumwingilia puani, unaweza kuingilia masikio. Ufuate nini katika masikio? Kwanza hata ukimwingilia katika masikio si jimaa hiyo, si tunazungumzia ijimai. Na mtoto hapatikani mpaka kwa jimai. Mtoto hapatikani mpaka kwa jimai. Hata kama ingekuwa mumeingilia kinyume cha maumbile haitwi jimai, itakuwa liwati. Hapatikani mtoto kwa liwati, mtoto anapatikana kutokana na jimai. Umeelewa? Tusichanganye changanye maneno. Kwa hiyo hapa kama walivyosema, fa idha tataharna, ukishajitaharisha wanawake sasa, ushakoga sasa, ruhusa kumwingilia mkeo. Lakini mahala gani sasa unaruhusiwa kumwingilia? Min haithu amarakumullah. Na hii min kwa maana ya fi. Kama vile msema idha nudiya lisalati min yawm aljum'ati fas'au ila min yawm aljum'ati, kwa maana fi yawm aljum'a. Nilipata fas'au ila dhikrillah. Maana hiyo ni kwamba mahala pa kumwingilia ni pale mahala ambapo mlikuwa mmekatazwa mwanzo, mahala hapo msipaguse. Aliposema wala taqrabuhunna, wala taqrabuhunna hatta yatahurna, sehemu ile ya hedhi, sababu visikutane vitu vile hapo. Uwezo ukatia manii mahala ambapo pana uchafu unatoka, uchafu unatoka ambao ni hedhi, uende ukamwaga na manii hapo, itakuwa vipi? Lakini mpaka pale mahala pameshasafisika, mlango uko wazi wa kuchukua mimba. Sasa ndio pale anapoingia manii ya nani? Ya baba, ndani yake pana mbegu, na manii ya mama ndani yake pana nini? Yai. Pale mahala ndio karari makin panapomhifadhi mtoto. Umenipata? Kwa hiyo sasa wale wanaosema kwamba eti kuna wanaoruhusu kwamba eti mwanamke anaweza kaingiliwa mahali popote, hata mahala ambapo si kimaumbile, hakuna sababu, hakuna. Na yasema kwamba Qur'ani imesema, Qur'ani haikukubali hivyo. Qur'ani haikubali, si hai taifasiri hapa. Labda umefasiri Qur'ani kivyako vyako, lakini Qur'ani ufasiri mufasiruna wote kwa taratibu zilizozungumzia katika ilmu balagha, haiji maana hiyo. Na ukiangalia katika tafsiri hii hapa, kishafika mahala hapa, fa idha tataharna faatuhunna min haythu amara Amarakumullah, utakuta na kuna kilia maneno ya hapa ya Jalaluddin Suyuti, anasemaje? Fil makani alladhi, katika mahala ambapo amarakumullah, Allah amekuamrisheni bitajannubi, mujiepushe napo, msipakurubie. Fi zamani alhaidh, katika zama za haidh. Unajua ni mahala gani ulipozuiwa usipaingilie? Wa huwa nini? Kisha anaweka wazi, wa huwa alqubulu, ni sehemu ile ambayo kwamba ya mwanamke, unaona. Alafu akasema wala ta'duhu ila ghairihi, wala tamsikeuke sehemu hiyo mkenda katika sehemu nyingine, kwa maana mseni mkafanya vingine, mtakuwa mmefanya liwati, mkhalifa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipata. Kwa hiyo haiwezi kupatikana mtoto, haiwezi kupatikana mtoto kwa bila ushirikiano wa vitu viwili hivi, na kujulikana mahala gani huyo mtoto wenyewe anakwenda kurutubisha mpaka awe ni mtoto kamili. Vitu vitatu zilizopatikana, lazima patikane manii ya baba ambaye ndani yake pana mbegu, yapatikane ya manii ya mama ambaye ndani yake pana yai. Umenipata? Ndio aweze kupatikana mtoto. Hayo wa mawili yakutane katika karari makini, sehemu ile yenye tumbo la uzazi la mama. Nani alikuwa akazaliwa mtoto kwa baba peke yake tu bila mama? Wala hakuna mtoto kwa mama bila baba. Vitu vili lazima viwepo, hawezi kukutanika. Umeelewa? Vitu vili. Usichukue mfano wa Nabii Allah Isa ukasema kazaliwa na baba bila mama. Nabii Allah Isa umbo lake tofauti na haya tunasema sisi. Sisi tunamzungumzia mtoto ambaye mtoto wa aina hii wa sasa hivi tunazungumzia, na ilitangulia kwamba anaanza kutangulia baba, baba ana mbegu ya kiume yeye ya mtoto ndani yake katika manii, mama na yai. Lakini Nabii Isa hakuumbwa hivyo. Nabii Isa hakuumbwa kutokana na manii ya mama. Intabi, zingatia. Nabii Isa kaumbwa roho peke yake, kaumbwa roho peke yake. Soma Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, soma habari ya Bibi Maryam ambaye alihifadhi tupu yake. Fanafakhna fihi min ruhina, kaja tu Jibril alayhi salam wakati Bibi Maryam katika faragha chumba chake, akaitoa roho akaipuzia, akamwingia Bibi Maryam moja kwa moja mpaka katika tumbo la uzazi. Kwa hiyo Nabii Allah Isa kaumba kwa roho bila kupitia hizi taratibu nazungumzia sisi, kaumba kwa muujiza. Ndio maana Mayahudi wakamkataa wakamwona ni mtoto wa ajabu ajabu. Na Allah anasema inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, kama vile alivyoumbwa Adam. Adam hana baba wala hana mama. Adam hana baba wala hana mama. Yani baada Allah kisha muumba kisha kamilika Adam, ikatiwa roho. Na Bibi Maryam ilipokuwa tayari amri imekuja kutoka kwa Allah kama apate mtoto, Jibril kaja kampuzia, fanafakhna fihi min ruhina, kaja nayo Bi Jibril ruhi la kaitia katika sehemu ile ya mimba ya Bibi Maryam, akachukua mimba. Yako wapi manii hapa? Hakuna kitu manii kwa upande wa baba wala upande wa mama. Na kama utarudia tafsiri ya Sheikh Farsi, kama tafsiri ya Sheikh Farsi Kiswahili katika haya tukwambia Nabii Isa alikuwa hana baba wala mama. Hana baba na mama. Kwa nini hana baba na mama? Hana mama kwa upande wa nasaba, yaani nasaba yake hakuna ushirikiano baina yeye na nini na mtu yoyote mpaka ipatikane manii. Kwa sababu nasaba nini? Mimi leo naweza nikafanana na babangu kama nizaliwa, mimi naweza nikafanana na mamangu, kwa sababu pana ushirikiano baina baba na mama. Sasa huyu hakuna uhusiano upande wa mama wa nasaba, lakini mama ni mamake kwa sababu kamzaa. Umeelewa? Kwa sababu kamzaa. Utaalamu wa sasa upo, waweza kuchukua katika YouTube watoto wakatoka mahala pengine katiwa katika mimba nyingine akazaa, utasema ni mamake yule, mama aliyomzaa tu. Unaona? Sasa kwa maana hiyo haiwezekani apatikane mtoto kwa baba tu. Wewe ndio ukaingilia mahala ambapo si pa kizazi, muingilie kinyume cha maumbile, umuingilie mke. Kwa sababu baadaye kwa lengo gani sasa linaambiwa? Kwa lengo gani linaambiwa? Wala umwage maji yako ya kizazi pale, hayana faida, hayana rutuba, kwa sababu pale hakuna yai, hakuna mahala pa kuhifadhi ile yai. Lazima uingilie pale mahala pale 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 alipokuwa Allah akakuamrisha. Ndio hapa akasema Mzungu akasema nini? Fatuhunna fa idha taharna fatuhunna min haythu amarakumullah, Sasa aya hii inafasiri kaulu taala, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum. Hapa anna shitum maana inakusudiwa ni mbili tu. Unaweza kumwingilia mkewe pale mahala pa mkeo, pale mahala pa uzazi, wakati wote unaotaka, vyovyote unavyotaka, pale mahala pa kizazi, lakini sio mahala pote katika mwili mwanamke unaruhusiwa kuingia tu, haiwezekani, haiwezekani. Unaona, nafikiri tunakwenda sawa eh? Ndio hivyo nakusudia kusema. Sasa tumefasiri aya hizi onyeshe kwamba Qur'ani inafasiriwa na Qur'ani. Aya hii tayari imefasiriwa, hii aya ya 223 imefasiriwa na aya 222 juu. Na huko yote masala harthul lakum, nimekwambia neno harthi watu balagha sema ni majazi ya kusudiwa, sio mke mwanamke mzima ni shamba, sehemu yake ya uzazi ile ndio shamba. Kwa hiyo huwezi kumwaga manii katika mdomo wa mke akachukua mimba, kwa sababu tumboni hakuna shamba hapa. Shamba liko mahala maalum katika tumbo ambalo ile njia yake kupata ya kupita ile mbegu kwenda kukutana na yai ni moja tu peke yake, na ni jimaa basi, si liwati wala chochote. Usifungue mlango wa liwati kwa njia yoyote ile, ifuate. Na hii hadithi hii aya ifasiriwa hivi na watu wa balagha, na mwenyewe Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema, Ibn asema maana harthi mawdhi'u alwaladi, mahala palipokuwa pana mtoto. Tuko pamoja hapa? Tumeifasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Usione ajabu kwa kuona kwamba hii imeifasiri. Mara nyingi zipo aya zinatokea ambazo zinafasiriwa. Mwenyezi Mungu asema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, Qur'ani tumeishusha, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Katika usiku uliobarikiwa. Usiku gani sasa? Utajiuliza usiku uliobarikiwa ni upi? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, Qur'an imeshuka katika Lailatul Qadri jumla mpaka kaja katika samaa dunia. Inna anzalnahu, hiyo Lailatul Qadri katika mwezi gani? Hebu niambie wewe, mwezi gani ambayo imeshuka Qur'an? Sema aya
Shahru Ramadhan alladhi
sasa wanataka. Kwa hiyo Qur'an fasiri Qur'ani, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo Qur'ani kwanza inafasiriwa na Qur'ani. Ikiwa hamna aya ya kufasiri aya hiyo, tunakwenda katika hadithi. Na hapa sisi tumefasiri aya kwa aya, ikaonekana kwamba makusudio hapa neno hili anna shitum ni maana mbili tu, wakati wote muingilie mke au kwa njia yoyote unapotaka mwenyewe. Hata kueleza sababu nuzul, tunaeleza hii aya tulivyopo, lakini mahali popote unaweza kumwingilia mkeo, umwingilie mahali popote kwa lengo gani? Hapa kadhia tunaizungumzia sisi ni kadhia ya kizazi, ni kadhia ya mtoto, na lengo kubwa la maingiliano haya ni kupatikana kizazi. Allah anataka huu kizazi kiendelee, na Bwana Mtume atajifakhirisha siku ya Kiyama kwa watoto wengi, Si kwa sababu ya ustarehe, kwa sababu ya matamanio yako wewe peke yake. Matamanio yamewekwa ya mume kumwingilia mke, hivi ndio sababu ya kuvutia wewe upatikana watoto. Unipata? Sasa hapa tumefasiri kwa Qur'ani, hebu sasa tufasiri kwa Sunna. Sasa twende katika hadithi zilizonazo hapa, naam, tuone kwamba kumbe tafsiri sahihi ndiyo tunasema katika hadithi nambari 2287, sawa, na 89, 3000 kwangu 3289, lakini kwa vitabu vingine ni 2787. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mal'unun man ata imra'atan fi duburiha, amelaaniwa. Na mtu kulaaniwa ni kufuzwa kutoka katika rehema zake, apate rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kufanya tendo baya hilo amelaaniwa. Mal'unun ni mwenye kulaaniwa, tunasema hivyo, tunaanzia neno ni kwa sababu ni habari muqaddam, Mal'unun ni mwenye kulaaniwa. Man ata mra'atan, mtu yeyote ambaye kwamba kamuingilia mke au mwanamke, fi duburiha, katika mahala ambapo si pa kizazi, kalaaniwa mtu anamuingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Hii aya inafasiri kule.
Kwamba ile anna shitum iwe pale pale katika mahala pa kizazi, usimwingilie mahala pengine, ni haramu katika kabairi. Ndio maana tukasema kule nyuma kwamba dini zote hazikubali tendo hilo, na katika madhehebu yote hakuna hata mmoja aliyesema kwamba jambo hilo limo katika sunna wala katika fardhi. Kadhalika hadithi hii katika namba 3290 anamalizia wa fi lafdhin la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah hatamtazama mtu ambaye hatamtazama kwa rehma mtu ambaye kwamba jamaa amraatahu, kamwingilia mkewe, fi duburiha, katika mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maendeleo cha maumbile, hapata rehma huyu. Allah hamtazami kwa rehma katu mtu kama huyu, kwa sababu katika mambo makubwa tumesema nyuma kwamba wale watu ambao kwamba kaumu Lut kabla hawajaanza kuwaingilia wanaume wenzao, kwanza walianza kuwaingilia wake zao, wameingilia wake zao. Angalia Adwaul Bayan, utaona habari inazungumzia wameingilia wale wanawake wao, kisha baadaye baada ya kupata uzoefu sasa ndio wanaingilia waume wenzao. Nabii Allah Lut akamwambia, haulai banati hunna atharu lakum, kwa nini mnafanya uchafu huo? Hii sehemu naingilia uchafu, ina haja kubwa, pana uchafu hapa kwa mwanamke pana kipindi maalumu cha uchafu, na tumesema ni adhaa na huruhusiwi kumwingilia na ni hedhi. Sasa hapa siku zote uchafu upo. Mara ngapi mtu anakwenda haja kubwa, pana uchafu kudumu, msingilie huko. Kama nataka matendo mazuri ya kustarehesha nafsi zenu, watoto wangu hawapo ambao katika umati wangu, haulai banati mnataka wapo. Naona bwana. Tunaendelea na hadithi ya 3291. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ata haidan, yoyote mwenye kumwingia mwanamke katika siku zake yote, Allah anakulinda wewe usifanye jambo ambalo litakuwa ni madhara kwako, litakuwa ni madhara kwa afya yako. Man ata haidan, mwenye kumwingilia mwanamke ambaye katika siku zake, au imraatan, au mwanamke yote akamwingilia, fi duburiha, katika mahala ambapo si pa kizazi, kinyume cha maumbile, au kahinan, aenda akamfuata kohani kutaka aende akabashiriwe habari ambazo hazina uhakika, fasadaqahu, kisha mtu huyo akamsadiki, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo amekufuru aliyoteremshiwa Muhammad, kwamba kaikufuru Qur'ani. Qur'ani inapinga vitu hivi, na hii tunaita kufru duna kufri. Si kwamba ni kufuru ya kumtoa katika mila Muhammadia, lakini kufuru ambayo kwamba inamhesabu katika daraja kubwa ya ufasiki. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Abu Dawud. Asema mbele, asema faqad bari'a mimma unzila, kajitoa mwenyewe na ile Qur'an iliyoshushwa, akajifanya hahusiki na Qur'an kwa sababu kaenda kinyume cha Qur'an. Nyingine hapa tena hadithi chini hapa, Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi kazikusanya hadithi karibu 10 na ngapi hizi zote kufasiri aya ile fatu nisaukum harthul lakum, pale katika anna shitu, kuonekana kwamba maana zinazotumika ni mbili tu, ili ya popote hamna mahala pamoja tu kuingilia popote vipi. Ndio anasema hapa katika hadithi ya Khuzaima bin Thabit radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha, akataza bwana mtume an yati ar-rajulu imra'atahu, mume kumwingilia mkewe, fi duburiha, kinyume cha maumbile, akataza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Nyingine hadithi ya Ali bin Abi Talib, masahaba wangapi hapa? Kisha kutajia Abu Huraira, nikakutajia Khuzaima na kutajia Ali bin Abi Talib. Wa an Ali bin Abi Talib anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la ta'tu an-nisaa fi ajazihinna, msiwaingilie wanawake katika sehemu ile ambayo si ya kizazi, au qala fi adbarihinna. Hii ni hadithi ya Ali bin Abi Talib. Anaweza kutokea mtu akasema hadithi hii inaambiwa kwamba ni dhaifu, ingawa hapa Sheikh Albani nyingine kazisahisha, itaweza kuambiwa dhaifu, lakini hata hivyo hadithi pamoja kuwa ni dhaifu, lakini zimekuja nyingi, na katika kaida tumesema sisi yuqawi ba'du ba'd, na isitoshe Qur'ani ndio inaunga mkono hadithi hizi. Hadithi hizi zinaunga mkono na Qur'ani, na Qur'ani biittifaqi ulama ifasiriwa maana moja tu, anna shitum, kwa maana kwamba ni katika sehemu ya kizazi tu.
Hakuna mlango hata mmoja uliofunguliwa wa kupewa nafasi mtu aende kumwingilia mkewe kinyume cha maumbile. Hamna kitu hicho. Wamefanya baadhi ya watu wakafanya masala khilafia. Khilafi kutokana na nini? Khilafi kutokana na wapi? Masahaba hawa tumewataja hawa ni baadhi tu, kina Abu Dardai hapa, kuna mwingine Talq bin Ali, kuna mwenyewe bin Abbas ambaye ni habrul umma. Wengi masahaba wote wamekataa tendo hili kwamba si katika sharia, ni haramu. Lakini sahaba anayemuonea ni Ibn Umar peke yake. Wanamsingizia eti Ibn Umar ndio kapokea, yani Nafi maula Ibn Umar, Nafi kapokea kwa Ibn Umar, na Nafi mwenyewe kaulizwa, Nafi, wewe umesema kwamba eti Ibn Umar katoa fatwa kwamba mtu nafaa kumwingilia mkewe kinyume cha maumbile, wewe Nafi umesema hivyo? Akasema waongo wanazulia, yamekataliwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sasa wanakwenda kupashika watu majina ya watu ambao sio wenyewe bwana. Hakuna aliyekubali kitu hicho kabisa katika masahaba, hakuna. Kila aliyotajwa hawa wanazuoni wetu wamekwenda kueleza, wanamjua. Nafi mwenyewe aliyopokea hadithi hiyo alisema kwamba yeye ndio alizungumza habari hiyo kutoka Ibn Umar, yeye kakataa, asema ananijulia mimi sikusema hivyo. Wakadai wengine eti hata Imam Shafi vile vile kenda akatoa fatwa akasema Ibn al-Muzani katika wafuasi wakubwa Imam Shafi, Imam al-Muzani ndio alimuosha Imam Muzani baada ya kurejea kutoka wapi kwa Iraki akaja Misri alipofariki Imam Shafi, alimuosha ni yeye al-Muzani, ni rafiki yake na ni katika wafuasi wake wakubwa. Anasema hakuna kitu hicho, hakuna mahali aliposema hivyo Shafi kwamba inafaa mtu kumwingilia mkewe kinyume cha maumbile, bali katia katika vitabu vyake kuharamisha. Wanafunzi mwingine wa vile vile katika wanafunzi wakubwa wa Imam Shafi Ar-Rabi' bin Sulaiman, hakuna kitu hicho bwana, hakuna mahali Imam Shafi akahalalisha kitu cha uchafu kama huu. Kwa vipi? Wamekwenda kumkamata Imam Maliki, ukazulia eti Imam Maliki kaulizwa akasema sasa hivi nimekoga mimi nikafanya kitendo hicho na mke wangu. Maneno machafu kama haya atasema Maliki, Imam Malik akasema kama haya. Lakini wanazuoni wakubwa wa kule kule Iraq na waliokaa karibu na yeye wote wamekataa, wasema hamna kitu hicho. Naona bwana, hamna, hakufanya hata mara moja Imam Malik kitu hicho, wala hajakubali hata mara moja. Kwa hiyo ni mambo tumetengenezwa kuzuliwa baadhi ya watu. Wanasema yetu ufuate kitabu, kitabu gani sijui, vitabu vile vilivyokuwa wanavitaja wao ndani yake matajwa masaili, yule mwenye kitabu kaweka masaili haya ili ayajibu baadaye, umeelewa? Kaweka ili apate kutoonyesha hoja hizi dhaifu, kaziweka kusudi. Maana wanazuoni wa zamani ni watu wa amana, ikiwa pana maneno yanasemwa pia anakuwekea maneno yanasemwa haya hapa, lakini yote kayaweka ili kujibu. Soma Qurtubi utakuta majibu yake yapo. Soma tafsiri kabir ya Razi utakuta majibu yapo. Huyo Suyuti ambaye kwamba ambaye Durul ya nini? Inaitwa Durul Yaqin, Durul Yaqin kataja hadithi Ibn Umar hiyo aliyokataliwa, lakini mbele kabla hapo kataja hadithi ya watu wangapi maswahaba waliosema ni haramu mtu kumwingilia mkewe mahali pa kizazi. Sasa iko wapi hoja kama hiyo? Kwa kifupi, mtu akijitokeza kutaka kutangaza fikra kama hii atuambie anawakilisha nani, anamwakilisha nani? Anawakilisha, kama anawakilisha Wakristo atuambie Biblia gani iliyohalalisha kitu hicho. Kama anawakilisha Waislamu atuambie madhehebu gani, Ahli Sunna wal Jamaa. Wa Ahli Sunna wal Jamaa mshalikataa jambo hilo na Qur'ani inakataa. Ukituambia labda anawakilisha Shia, Mashia wenyewe hawakubaliani. Mitaja juzi vitabu sita kavitaja Sheikh Mayunga kwamba masala haya kuna wana mashia wakubwa kubwa kina Al-Bahrani, mwanazuoni mkubwa katika mashia, anapinga kitu hicho. Sasa wewe unamwakilisha nani unasema kitu kama hicho? Kwa hiyo kitu hichi bwana, chukue fikra hii kwamba ni maneno yamepandikizwa na watu, hayakubaliki kabisa, hayakubaliki. Na hadithi zilizotajwa leo ni baadhi tu, na tuendelea kuzitaja tena inshallah taala kuzimaliza katika mlango ujao, katika siku zijazo. Tumalizie tu hapa wa an Amr bin Shu'aib an abi an jaddi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala fi alladhi yati imra'atahu fi duburiha, mtu ambaye anamwingilia mkewe kinyume cha nini, cha maumbile, akasemaje? Hiya lutiyatu sughra, huyo ni mtu mwenye kufanya kitendo cha kaumu Luti huyo. Naona bwana. Kwa hiyo Hata kama mtu akimwingilia mke kinyume cha maumbile, haiambiwi ni nikaa hiyo, haiambiwi ni jimaa hiyo, japo ni mkewe, hiyo ni kaumu Lut. Kamwingilia mkewe, kitendo cha kaumu Lut. Kamwingilia mkewe kiliwati na kumdhalilisha mwanamke, ndani yake ni moja wapo katika njia ya kumdhalilisha mwanamke na kupinga Qur'ani ambayo ndani ya surati Al-Baqara sasa hivi tumeitaja katika aya zote mbili hizi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam, wallahu a'lam.